Tuzungumzie kuhusu Roho Mtakatifu leo. Utajipima. Amen. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu alitokea wapi? Na alikuja lini? Na kwa nini alikuja? Mara nyingi wengi watu nasema kwenye Biblia alishuka siku ya 50 baada ya kupaa kwa Yesu. Lakini kuna kitu nataka nikuongezea ambacho labda hujawahi kukijua. Roho Mtakatifu alishuka siku 10 baada ya kupaa kwa Yesu. Hapo sasa ndio nimekuchanganya. Roho Mtakatifu alishuka siku 10 baada ya kupaa kwa Yesu. Siku 10 tena? Yesu baada ya kufufuka alikaa siku 40. Siku ya 40 akafanyaje? Akapaa kwenda mbinguni. Alipopaa kwenda mbinguni siku ya 50, maana yake baada ya siku 10, Roho wa Mungu, ile ahadi ambayo Yesu aliwaambia nendeni mkakae Yerusalemu mpaka atakapoachilia juu yenu Roho Mtakatifu. Amen. Siku ile ya 10, maana yake siku ya 50 baada ya Yesu kuwa amepaa, Roho Mtakatifu alifanyaje? Alishuka. Tutakwenda kuona vitu vingi ambavyo Roho Mtakatifu anahusika navyo kwenye maisha yetu. Amen. Viko vitu vingi ambavyo Roho Mtakatifu anahusika navyo kwenye maisha yetu. Amen. Na kwa sababu hatuvijui kwamba Roho Mtakatifu anahusika navyo, ndiyo maana sasa Roho Mtakatifu watu wengi hatutaki kufanyaje? Kumjua. Lakini ukimjua huyu Roho Mtakatifu, hakuna jambo lako lolote litakaloharibika. Na wala hakuna mahali ambako utabaki unasema yani mimi sielewi jambo fulani. Roho Mtakatifu, cha kwanza lazima ujue ni nani. Na watu wengi kwa sababu sasa ya kutokumjua Roho Mtakatifu ni nani, ndiyo maana tunatembea wakati mwingine ni kama tunabahatisha maisha yetu ya wokovu. Amen. Ni kama tunabahatisha maisha yetu ya nini? Ya wokovu. Sasa ukijiuliza, mtu anakuambia mimi nimeokoka, ndio nina miaka mingi, lakini sina Roho Mtakatifu. Lakini sioni nguvu za Roho Mtakatifu zikijidhihirisha kwangu. Sioni zikifanya kwangu. Ni kwa sababu haumjui. Sifa ya kwanza ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anaongea kama binadamu wa kawaida. Sifa ya kwanza, anaongea kama binadamu wa kawaida. Kuna mambo mengi kwenye maisha yako yameharibika kwa sababu ulishindwa kumtii Roho Mtakatifu. Alikwambia, mwanangu, hii njia unayopita usipite. Wewe ukalazimisha kufanyaje? Kupita. Kwa sababu ulilazimisha kupita, akakuacha. Roho Mtakatifu akanyamaza zake kimya. Kwa hiyo ukijua sifa za Roho Mtakatifu utatembea naye, na ana uwezo wa kukuepusha na vitu vingi. Lakini sifa ya pili ya Roho Mtakatifu ni mwalimu. Amen. Roho Mtakatifu ni mwalimu ambaye amekuwa akitufundisha sisi kuacha mabaya, akitufundisha.
Yetu. Wengine wamempuuzia Roho Mtakatifu mpaka kwenye familia zao, kwenye kazi zao, kwenye biashara zao. Roho Mtakatifu anakuja anakusemesha jambo fulani kwamba fanya kwenye hii biashara, jaribu kufanya hivi. Halafu inakuja sauti nyingine nakwambia, oh, ukifanya hapo umeharibikiwa. Na Roho Mtakatifu haongeagi sana, mara nyingi anaongea mara chache. Hiyo sauti inayokuja mara nyingi iogope. Amen. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza kwamba hivi Roho Mtakatifu ni nani? Anafanya nini? Amen. Na kwa nini? Sisi tunaelewa kwa nini? Kwa nini anafanya? Kwa nini sauti hii? Roho Mtakatifu ni mwalimu na amekuwa akitufundisha vitu vingi, lakini tumeshindwa kumwelewa. Biblia inasema, Yesu anasema huyo Roho Mtakatifu ndiye atakayewafundisha ninyi yawapasaye kutenda. Lakini kama kanisa la Mungu sasa hivi tumepoteza ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Mshirika au muumini au Mkristo ana uwezo wa kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka hajasikia sauti inayomsemesha. Zaidi sauti atakayoisikia ni unaenda kupata hasara, unaenda kufanya hivi. Ni sauti za mambo ambayo ni mabaya mabaya. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu umemuweka pembeni. Roho Mtakatifu anakusemesha na kuambia, mwanangu, mwanangu, leo usile chakula, ingia kwenye maombi. Umesikia msukumo huo, unasema mimi tena niingie kwenye maombi mimi? Kama unaandika kitabu, andika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Unaona? Anakusemesha vitu vya kufanya, anakusemesha kwa sababu Roho Mtakatifu anaongea. Kuna wakati wewe mwenyewe ni shahidi, huwa unasikia sauti ikiongea, usifanye hiki au fanya hiki. Amen. Fanya hiki. Amen. Unafanya. Usiseme hiki. Roho Mtakatifu anatufundisha mpaka namna ya kuongea. Amen. Namba 1. Ule ulikuwa ni utangulizi. Namba 1 sasa andika namba 1. Roho Mtakatifu huongea na watu. Roho Mtakatifu huwa anaongea na watu. Unajikuta unapishana hata na muujiza wako, unapishana nao, maana alishakusemesha kwamba kuna jambo 1 2 3 ambalo unaenda kukutana nalo. Kuna mtu anakuja anakuletea jambo fulani, Roho Mtakatifu amekusemesha, lakini unasema mimi ni mawazo yangu. Roho Mtakatifu akishakuona namna hiyo, yeye anakaa aruhusu yale mawazo yako yafanye nini? Kazi. Maana ulishatamka ni mawazo yako. Anakaa pembeni, anaruhusu mawazo yako yafanye kazi. Watu wengi unakuta nakwambia no, nafikiri ni nini? Ni kwa sababu niliwaza jambo hili sana. Ni kwa sababu niliwaza kitu hiki sana. Ni kwa sababu niliwaza. Unaona mahali shetani anafaulu. Analeta ukawaida ndani yetu.
Na akileta ukawaida kule kuwa serious hata na kuomba tunashindwa. Roho Mtakatifu huongea na watu. Namba 2, wakati mwingi kwa sauti inayosikika. Sauti unayoisikia. Hujawahi kupita mahali ukasema nimesikia naitwa jina langu, lakini nilipogeuka sijaona mtu. Nimesikia kabisa mtu ameniita, lakini sijaona mtu. Wakati mwingine Roho Mtakatifu anakuita kwa sauti hiyo, ugeuke mwambie, kama ni Roho Mtakatifu zungumza na mimi. Sikiliza, Roho Mtakatifu alimuita Samueli. Ile ilikuwa ni roho ya Mungu, na roho ya Mungu ndiyo takatifu. Akasikia Samueli anaitwa, na baada ya kuitwa akafikiri ni mzee Eli anamuita. Akaenda, mzee umeniita? Ah, sijakuita. Sasa yule mzee kwa sababu ni mzee, lakini anajua huyu atakuwa anaitwa na nani? Na Mungu. Aliporudi mara ya tatu akamwambia, akikuita tena sema Bwana, mimi niko hapa nasikia. Ni mara ngapi umepuuzia sauti za namna hiyo? Hello? Ni mara ngapi sauti hizo zimekuja, lakini ukasema ah, tayari wameanza. Ni mashetani, ni mizimu, nina. Wakati mwingine ni Roho wa Mungu anakuita akwambie nini cha kufanya kwa wakati huo. Au umekaa umetulia, halafu nasikia sauti fulani inakuja, ambia ondoka hapa, ondoka hapa, ondoka hapa. Badala wewe uondoke, umetulia tu, umetulia masaa mawili mengi mikononi. Nilisikia kabisa sauti inaniambia ondoka hapa na nini. Hukuondoka kwa nini? Acha ya kukuta. Kwa hiyo mambo mengine yanatupata kwa sababu sisi wenyewe tunampuuzia Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu akishagundua unampuuzia kwenye maisha yako, anakaa pembeni, anakuacha ujiongoze, anakuacha uende mwenyewe. Amen. Namba 3, hubadili tabia ya mtu ili tujue kwamba mtu huyu ana roho wa Mungu. Tutaona mabadiliko ya tabia yake. Amen. Tutaona mabadiliko ya tabia yake kwamba huyu mtu alikuwa ni jambazi sugu, lakini leo sio nani. Tunaona Paulo aliyekuwa anaitwa Sauli alikuwa ni muuaji na aliua watu wengi wa njia ya Mungu au wa Kristo, lakini tunaona anakutana na Roho wa Mungu au na nguvu ya Mungu inambadilisha. Amen. Inambadilisha. Kwa nini? Kutoka kuwa muuaji na kuja kuwa mhubiri wa neno la Mungu au wa Injili. Maana yake mtu anapokuwa ana Roho wa Mungu ndani, tayari kuna tabia fulani fulani ataziacha. Maana Roho wa Mungu hakubaliani na zile tabia. Roho wa Mungu hubadili tabia. Amen. Hubadili tabia. Ukiona tabia yako haitaki kubadilika, unazidi kuharibikiwa, maana yake hakuna Roho wa Mungu ndani yako. Maana angekuwepo angekwambia, mwanangu, hii njia unayoiendea sio sahihi.
Amen. Kama ulikuwa na tabia fulani hata ya kuongea au kuzungumza sana, Roho wa Mungu akiwa ndani yako kuna namna na kusilence. Siku hizi kabisa yule dada haongei. Yaani ukimwona hivi kimya. Hata umtukane hakujibu. Maana yake Roho wa Mungu hajibu ovyo. Haongei tu kwa sababu anaongea. Tulikuwa tumezoea ile nyumba ina ugomvi, lakini kuanzia waokoke, maana yake Roho wa Mungu ndani alifanyaje? Nisomee hilo andiko kabla sijaendelea namba 4.
Amen. Neno la Mungu linasema Matendo 2:1-4, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja.
Ndio. Yes.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Yes.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
Ndio.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
So.
Amen.
Maana yake Roho anaweza kukujalia kipawa fulani na ukajikuta unafanya tofauti na vile walivyokuzoea. Akina Petro walizoeleka kama wavuvi, walizoeleka kama wasiokuwa na elimu, walizoeleka kama watu ambao wamezaliwa pale Nazareti. Amen. Wamezaliwa kule, walikuwa ni wavuvi na nini kwenye bahari ile, wamezoeleka, lakini wanaanza kufanya vitu ambavyo sio vya kawaida. Maana yake ukiwa na Roho Mtakatifu kuna vitu ambavyo sio vya kawaida utaviona.
Amen.
Kuna vitu ambavyo sio vya kawaida utavifanya.
Amen.
Kuna vitu ambavyo sio vya kawaida vitakuja kwako.
Amen.
Amen. Hivi wewe unajua kwa nini ulienda kufanya biashara na ukapata hasara? Ni kwa sababu ulipuuzia sauti ya Roho Mtakatifu. Alikwambia hiyo usiweke dukani hiyo. Wewe ukachukua ukaweka wapi? Kisa rafiki yako. Watu wanaheshimu sauti za marafiki kuliko sauti ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alikwambia hiyo biashara ama hiyo kazi usifanye. Wewe ukaenda ukachukua ukafanya. Dakika mbili hiyo biashara imekufa au imeharibika. Amen. Oh, nataka nikasome, nisome ajira fulani na nini. Umeenda kusoma, baada ya kutoka chuoni hakuna ajira. Lakini ulienda kusoma kwa sababu mtoto wa jirani yenu alipata ajira kwenye hiyo. Sio kile ambacho ulisemeshwa ndani. Kuna vitu tunasemeshwa hatuviheshimu. Tunaheshimu mawazo ambayo yametoka nje. Sema mchungaji anafundisha nini? Utanielewa. Kwa sababu Yesu alisema msiponielewa sasa hivi mtanielewa baadaye. Yawezekana usielewe. Roho Mtakatifu ni roho kamili au ni Mungu mwenyewe anayekusemesha? Maana ni nafsi ya Mungu aliye hai. Katika Utatu Mtakatifu wa Mungu, ile nafsi moja ambayo tumeachiwa duniani kutusaidia ama kutufundisha, inasema na wewe, lakini wewe hautaki. Wewe mawazo yako yako sawa sawa. Ndio maana vitu vingi watu wameangukia pua. Namba 4. Hivi nilikupa kichwa cha somo? Bado?
Oh. Kichwa cha somo kinasema Roho Mtakatifu bado yupo kwangu. Jiulize swali wewe mwenyewe. Roho Mtakatifu bado yupo kwangu? Roho Mtakatifu bado yupo kwangu? Ukijipima, Roho Mtakatifu bado yupo kwako? Amen. Maana yake kama hayupo kwako tayari ni tatizo. Kama ameondoka tayari umeishiwa. Amen. Yes. Roho Mtakatifu akiwa kwa mtu kuna mambo utayaona. Namba 4, hatari ya kutotii Roho Mtakatifu ni mbaya sana. Hatari ya kutotii Roho Mtakatifu ni mbaya sana. Samueli wa kwanza 16 mstari wa 14. Uone namna Sauli alishindwa kumtii Roho wa Mungu, nini kilitokea?
16:14 inasema, basi Roho wa Bwana ilikuwa imemwacha Sauli.
Unaona, Roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli.
15 anasema, nao watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia sasa roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua. Basi Bwana wetu na utuamuru sisi watumishi wake. Utuamuru sisi, samahani tarudia, basi Bwana wetu na atuamuru sisi watumishi wake walioko hapa mbele yako, watafute mtu aliyestadi wa kupiga kinubi.
Ndio.
Basi itakuwa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu itakapokujilia, yeye atapiga kinubi kwa mkono wake, nawe utapona. Basi Sauli akawaambia, vema, nitafutieni mtu.
Asante.
Amen.
Unaona, Roho wa Bwana anapoondoka kwa mtu, roho chafu huja na kumkalia. Amen. Kuna roho ambazo zimewakalia watu ambazo sio za Mungu. Anaweza kusema chochote, anaweza kufanya lolote. Amen. Anaweza kufanya lolote. Maana yake inatufundisha roho ana uwezo wa kuondoka. Kwa sababu tumeshindwa kumtii, anaamua kuondoka, anakuacha. Leo Wakristo wa leo hata kunena kwa lugha ni mtihani. Tuseme ukweli, ni wangapi tumejazwa Roho wa Mungu hapa? Wangapi? Hata wewe uliyejazwa, ni mara ngapi umerudia kufanya retreat ya Roho wa Mungu kwamba akujaze tena? Ni mara ngapi? Ni mara ngapi huyo Roho wa Mungu wewe mwenyewe umempuuzia kwenye maisha yako? Unajikuta unaharibikiwa tu, unajikuta ni mgonjwa tu, unajikuta ni mdhaifu mdhaifu tu. Kwa nini? Maana sauti za Mungu unazipuuzia. Unajikuta mambo hayaendi, mara uchumi umekaa hivi, mara hiki kimekaa hivi, unapuuzia sauti. Sauti ikija unasema ni mawazo yangu. Ni mawazo yako mke wangu tu, hayo yalikuwa ni mawazo yako. Hata jana ulilala umechoka. Baba bwana, ni mawazo yako bwana. Mchungaji naye kila siku tu anaongea kile kile. Kwa sababu ya ukawaida ambao ndani yako umeingia, hata huwezi ukatofautisha sauti ya Mungu na sauti ya adui. Zote ni za kwako. Twende tu. Unatenga kama tenga la kuku.
Unajua wale walanguzi wa kuku ndo wanakuwaga na tenga kubwa, mtetea, jogoo, sijui mfupi mrefu, wote ndani. Moyo wako umeshakuwa kama tenga. Injili ya leo hamtaipenda. Imeshakuwa kama tenga. Roho wa Mungu hayupo. Kila chochote ni kubeba. Maparachichi ni kubeba, ndizi ni kubeba, hoho ni kubeba, pilipili mbuzi ni kubeba, pilipili kichaa ni kubeba. Kila kitu umejaza tu. Ukikutana na mlokole leo, maana hana roho wa Mungu, amesema kidogo huko nje, utakuwa yani mimi wananisema, hauna roho wa Mungu. Hauna. Ungekuwa na roho wa Mungu ungemwambia, oh Yesu nashukuru, maana wewe mwenyewe alikwambia wewe ni kichaa. Mimi nashukuru maana mimi ni zaidi. Unakuta kifua kime na ametoka ibadani saa hiyo
kama booster.
Saa hiyo ametoka ibadani, halafu mishipa imesimama, halafu mtu huyu anakuambia nimeokoka, nina roho. Hauna.
Amina.
Ukiwa na roho wa Mungu atakufundisha kuyatatua matatizo kwa ustaarabu.
Amen.
Atakufundisha namna ya kuishi na jamii yako. Atakufundisha namna ya kuishi na familia yako.
Amen.
Amen. Wewe mwenyewe umekuta hata mtoto amekuibia mboga bila kuchunguza kwamba hivi mimi utotoni nilikuwaje. Yawezekana ni tabia ya kwako ya utotoni.
Tatizo.
Kwa sababu hauna roho wa Mungu wa kukukumbusha, unakatandika bila kukafundisha. Sina maana nahalalisha wizi kwa watoto, lakini naelezea umuhimu wa Roho Mtakatifu kutukumbusha vitu na kutufundisha. Tabia zingine walizonazo watoto wetu ni kwa sababu ya sisi wenyewe. Mama ni mwongeaji ongeaji. Katoto kwa we. Huyu tokea wapi huyu? Wewe mwenyewe tabia zako, yani ukijiona hivi, hujawahi kusikia mtu anakuambia yani hapa umejizaa.
Tatizo hilo.
Umejizaa. Maana yake kuanzia tabia mpaka na sura imefanana.
Yesu tusaidie.
Amen. Maana yake Roho wa Mungu hapo inabidi achukue nafasi. Unahitaji msaada wa Roho wa Mungu hapa. Mungu hapa nimeshajizaa, nafanyaje?
Amen.
Nachomoka chomokaje hapa?
Amen.
Kwa hiyo kuna mambo mengine yanatupata kwa sababu hatujui Roho Mtakatifu. Hatuna kiu ya kuwa na Roho Mtakatifu. Mimi naendaga tu kanisani niombewe. Ngoja nikwambie, ukiwa na Roho Mtakatifu wakati mwingine huwezi hata kunitafuta. Unajua kwa nini? Kwa sababu atakwambia pana, sasa hivi usiende kwa mchungaji, hayupo, ila omba 1 2 3. Sijui naeleweka.
Amen.
Ngoja nikwambie, ukiwa na Roho wa Mungu atakupa taarifa zote.
Amen.
Taarifa utakayoitaka utaipata, hata kama ni ya mumeo kuchepuka utaipata, hata kama ni ya mkeo kuchepuka utaipata.
Amina.
Wewe umetolea macho simu, kuna message. Baba fulani, hii message, hii message. Hauna Roho wa Mungu, ndio maana unatumia nguvu.
Tatizo.
Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Tukimtaka Bwana na nguvu zake, my friend, tutaona mambo makubwa. Mama mmoja akawa ananipa ushuhuda, anasema mume wangu siku moja Akaenda mahala akachepuka. Ndani yangu nilikuwa na Roho wa Mungu, nikaingia kuomba. Nikasikia Roho wa Mungu anachepuka ndani. Nikaonyeshwa picha. Alipokuja nikamwambia, sikiliza, ulikuwa kwenye nyumba fulani na dada fulani, ina kabati aina fulani, jiko lake liko hivi, sijui pale pako hivi, mlikaa kwenye kitanda cha namna hii. Unajua tunatumia nguvu nyingi sana. Lakini tungekuwa na Roho Mtakatifu, nisipo wewe una kazi zako tu pale dukani ama nyumbani, uko rapashakata rimashete rapazaya ramantara ripashaka rimashete riba, unaletewa picha yote.
Amen. Amen.
Halafu unamtokea adui unamwambia, sikiliza, jana ulienda kwa mganga anaitwa fulani, ulitoa 1 2 3, ukatupeleka na majina yangu. Sasa kwa sababu mimi ninaye Roho wa Bwana, ninageuza matokeo.
Amen.
Tunashindwa kugeuza matokeo kwa sababu Roho wa Bwana yuko mbali. Roho wa Bwana tumemwacha. Roho, oh haleluya, Roho wa Bwana nipe nguvu.
Amen.
Ngoja nikwambie, yaani kuna matokeo tukiwa na Roho wa Bwana unaletewa picha. Wow. Ambia hii ndiyo shida inayomsumbua huyu. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Lakini kwa sababu tumeamua tutumie nguvu, baba utatumia nguvu, mtaishi miaka 50 na bado anaenda nje. Utatumia nguvu kwa wafanyakazi wako na hautajua kwamba wanakuibia. Lakini ukiwa na Roho wa Mungu, Roho wa Mungu atakwambia sikiliza, pale kazini alikuja mteja akalipa shilingi 50,000, akaja mwingine akalipa 250,000, akaja mwingine akalipa 500,000, akaja mwingine akalipa 600,000, akaja mwingine akalipa 2,000,000, jumla yake ni 7.5 milioni. Kwa hiyo mwambie huyu mfanyakazi, mbona pesa haijaenea? Mbona pesa haijaenea? Lakini kwa sababu sisi tuna nguvu, tumesoma sana, tuna akili nyingi, tutaibiwa maana hatuna Roho Mtakatifu. Vitu vyetu vitaharibika maana hatuna Roho Mtakatifu. Siku ile hapa nilisema kuna mtu mmoja naona shamba lao linawekewa tunguli. Yule pale amekuja jana na nishuhudia, alikuwa shambani. Mchungaji, kile ulichokiona nimeona shambani kwetu, lakini ashukuriwe Mungu, shamba linaendelea vizuri na mazao yake ni mazuri.
Amen.
Maana yake nini? Roho Mtakatifu anatupa taarifa za yale mabaya yanayokuja kutupata.
Amen.
Hivi unaonaje siku moja mama uliyeolewa ama mtu uliyeko kwenye mahusiano, siku moja unaletewa taarifa za mume wako? Surprise, eh? Hauwezi kuzipata kwa sababu unatumia nguvu. Wewe ni ngumi mkononi, huwezi kupata taarifa hiyo. Wala baba huwezi kupata taarifa hiyo kwa sababu wewe ndio kila kitu hapo kwako. Mimi ndio baba, nimesema. Kwa hiyo umesema. Biblia inasema ishi nao kwa akili, maana yake wamekuzidi akili.
Bisa.
Si uelewi? Wamekuzidi akili, ishi naye kwa akili. Yaani wewe unajidanganya, bwanake ni viumbe dhaifu. Viumbe dhaifu amemwa. Kwenye Yeremia anasema atamlinda mume wake. Hivi huyu anayelindwa na anayelinda, jana tuliambiwa nani mwenye nguvu? Anayelinda ndio mwenye nguvu. Sasa kwa kuwa wanawake hamjijui na hamuelewi kwamba mna nguvu, mnakaa mnajihami. Nimeona message. We una nguvu, ingia mbele za Bwana, mwambie Baba wa majeshi, ninakuja mbele zako. Haijalishi wewe ndiye ulinipa mtu huyu, haijalishi unajua udhaifu wake, huu udhaifu na uleta kwako, Yesu nisaidie.
Amen.
Halafu unamwagiza Roho wa Mungu, unamwambia nenda sasa, piga msako. Unaweza kuona baba anakuja jicho hivi na suruali mkononi. Nini? Kumbe fimbo za Roho Mtakatifu. Au kama mama anafanya vituko huko, unaweza kuja unaona ameshikilia nguo, amekutana na kiboko cha Roho Mtakatifu.
Amen.
Sasa kwa sababu hatujui, tunamchukulia Roho Mtakatifu mwepesi, tunamchukulia simple, tunachukua kama hawezi. Ngoja nikwambie, Roho Mtakatifu ni mwalimu, Roho Mtakatifu ni mlinzi, Roho Mtakatifu ni msaidizi.
Amen. Amen.
Ila wewe hujui. Yaani kama hujawahi kusikia habari za Roho Mtakatifu, hutamani kuwa naye. Hii miujiza unayoiona, Roho Mtakatifu ndiye anaitenda.
Amen.
Huu uponyaji unaoona, Roho Mtakatifu ndiye anautenda.
Amen.
Yesu, saidia hii mtu. Namba tano. Namba tano. Mungu hutuvumilia, ila mtu akishupaza shingo madhara yake ni makubwa. Mungu huwa anatuvumilia, ila mtu ukishupaza shingo madhara yake. Nisomee pale Ibrania 3:7-8. Ukishupaza shingo madhara yake ni mazito. Oh, nimemshauri hataki kunisikia. Sikiliza, kama yeyote umemshauri na hataki kukusikia na ni mtu wako wa karibu, nataka nikupe dawa leo. Wangapi wanasema tunataka dawa?
Tunataka dawa.
Wangapi wanasema tunataka dawa?
Amina.
Shangilia kwa Bwana niwape dawa.
Amen. Amen.
Dawa ni hii. Umemshauri sana, hataki kuelewa. Umemuonya sana, hataki kuelewa. Chukua majina yake matatu, halafu ingia nayo kwenye maombi, aidha masaa 12 au masaa 24 au masaa 48 au siku 7.
Amen.
Ukichomoka
Kaiva.
hivi,
Kaiva huyo.
maji atayaita mama. Badala ya kuita mama utashtukia kuita baba. Yeye ndiyo baba. Na kama ni mama, badala ya kuita baba, unaweza kushtuka na kuita mama. Kwa nini? Sisi wenyewe ndio tunajilea. Sitaki kuingia kwenye maombi, nina vidonda vya tumbo, nina ulcers. Hicho Kiingereza walichokileta au? Nina ulcers. Nikiingia kwenye maombi, nikifanya hivi, hauna roho wa Mungu. Maana ukiwa na roho wa Mungu, siku hiyo nilikwambia kuna baba ambaye alikuwa akitaka kuingia kwenye maombi, anasikia mke wake amepika vitu vizuri, anaahirisha maombi. Akitaka kuingia kwenye maombi, anasikia inanukia kitimoto safi. Wewe wapi? Siku moja sijui ilitokea nikasema, Mungu nimechoka. Kwa nini kila siku ninaahirisha mfungo? Kila siku naahirisha kuomba. Alikuwa amepanga kuomba, siku moja alijikuta ameomba, anakuja kushtuka hivi. Mke wake anamwambia leo ni siku ya 5. Siku ya 5. Jamaa ameomba maombi na yuko na nguvu. Maana yake Roho Mtakatifu alishuka akamfunika, akaondoa ule udhaifu wa njaa.
Amen.
Ukiona mtu anakuambia na answers, ni njaa. Ni njaa. Njaa inamfanya aone kama ana madonda ya nini? Ya tumbo. Maana yake mwili unatishwa. Sasa usipokubali kuutiisha mwili wako, shetani atautiisha. Na unajua na utiishaji. Kama jana kuna mzee mmoja nikawa napewa taarifa yake, amepewa vidonge 90. Vidonge 90. Nikasema hauka. Vidonge 90 ndani ya mwili wa mtu. Sasa sikiliza kinachotokea. Akimeza tu vidonge, mwili wote unatetemeka.
Unatetemeka. Juzi akawa ananitafuta nimuombee, kwa bahati mbaya sikuenda kule, nikaongea naye jana kwenye simu. Kuna mambo mengine usipoamua kuutiisha mwili, adui atautiisha. Wewe unajihurumia. Ngoja nikwambie, ukiwa na Roho wa Mungu sio wewe utakayeomba, ni Roho wa Mungu anayeomba ndani yako. Wewe unachotakiwa unamwambia Roho Mtakatifu, mimi kweli ni mdhaifu wa kuomba, ni mdhaifu wa kuingia kwenye maombi. Kama huamini, muulize Yesu. Ameomba siku 40, ametoka kwenye maombi, si ndio shetani alitakiwa mkimbie? Alafu jamani linatokea linasema, kama wewe ni mwana wa Mungu bariki, badili jiwe kuwa nini? Ni wangapi mmeambiwa mbadili mawe kuwa mkate na mkaahirisha kwa sababu ya huo mkate? Ngoja tuendelee ili nikupe dawa. Namba 6, Roho Mtakatifu. Oh, hujasoma lile andiko. Sorry. Waibrania 3:7 mpaka 8 na Wakorintho wa pili 6:2. Tusomee maandiko chako haraka.
Anasema kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu leo, kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu.
Yes.
Kama wakati wa kukasirisha, siku ya kujaribiwa katika jangwa.
Maana yake kama anenavyo Roho Mtakatifu, msifanye migumu mioyo yenu. Maana yake anajua hao watu wana mioyo migumu, na kinacholeta shida ni kwa sababu una moyo mgumu. Uharibifu mwingine unaupata kwa sababu una moyo mgumu. Hata Roho Mtakatifu akikusemesha hiki unachokifanya sio sahihi, wewe unafanya. Tuone watanifanyaje? Kwani walizaliwa na mimi nimezaliwa, tuone. Mbaya zaidi, wengine tunanyanyua vyuma tukivaa vile vitisheti vinavyotubanabana kama hiki cha kwangu, unasema nina kifua. Nina kifua. Kifua gani wewe? Kifua gani? Unaanguka mara moja tunakusahau. Ukiwa na Roho wa Mungu hautatunisha misuli. Ukiwa na Roho wa Mungu uponyaji kwako upo.
Amen. Wakorintho 6:2. Wakorintho wa pili.
Ndio.
Anasema kwa maana asema wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia.
Sawa. Ndio. Yes.
Tazama wakati uliokubalika ndio sasa.
Ni sasa.
Tazama siku ya wokovu ndio sasa.
Ndio sasa.
Amen.
Sikiliza, lazima ujue kwamba huu wakati nilionao ndio wakati unaokubalika. Ndio wakati ninaoweza kumwita Roho wa Bwana akanisaidia. Ndio wakati ninaotamani kusema kwa lugha mpya. Mtu anakuambia, rika baka shike sisi. Unaigizia wanaonena kwa lugha mpaka umewadhihaki. Mpaka umewadhihaki. Sasa wakati uliokubalika wa kupata dawa ni sasa.
Amen.
6, Roho Mtakatifu akiwa ndani yako hufanya yafuatayo. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako hufanya yafuatayo. Tunaelekea mwisho. Hufanya yafuatayo, umeandika hiyo. 1, hukudhibiti kwenye maongezi. Maongezi yako. Unakuwa ni mtu wa maombi au maombezi. Unakuwa na uwezo wa kuomba. Rima shantarapasayata. Jesus anakupa nguvu ya kuomba. Jesus. Rima sayata. Jehova Shama. Ukiwa na Roho wa Mungu. Yes. Namba 3, Na mambo yako yakawa sawa sawa. Jesus. Namba 4, ana uwezo wa kukupa unabii hata wa mtu mwingine, hata kama ni unabii wa kanisa. Leo hii kanisa limepoteza, hatuna manabii ndani ya kanisa. Ukiona kitu unasema nikienda kumwambia mchungaji atanionaje? Hatuna manabii kwa sababu hakuna waombaji. Miujiza haitokei kwa sababu hatuna waombaji, hatutaki kuomba kama kanisa. Namba 5, ni mwalimu. Nilishakutajia hii. Ni mwalimu, anatufundisha. Nasikia nguvu ya Mungu sio ya kawaida. Namba 6, ni mhubiri. Maana yake utakuwa na uwezo wa kuwashuhudia habari njema za Yesu ama habari njema zinazoendelea katika nyumba ya Mungu watu wengine. Leo kuna watu ambao hata akitoka hapa kanisani hawezi kumwambia pale kanisani kwetu tunamuona Mungu anaweza kukusaidia kwenye matatizo yako. Nikimwambia atanionaje? Nikimwambia atanisikiaje? Hicho ndio kipengele cha 6. Namba 7 na mwisho, anayeongozwa na Roho hafuati mwili. Galatia 5:16 na 18. Anayeongozwa na Roho hafuati mwili. Amen. Anayeongozwa na Roho hawezi kufuata mwili. Hawezi. Hawezi. Na utajuaje mtu anafuata mwili sana? Ni rahisi kukaa na kuanza kumwazia mtu mwingine. Hivi fulani kweli hazini pale? Hivi anapokaa na yule dada kweli? Hivi vile ambavyo hapana, mimi ule mkao siuamini. Maana yake huyu mtu haongozwi na Roho. Hata kama angekuwa ni mchungaji, ukamuona kila wakati ni kuwaza kwamba fulani anazini na fulani, maana yake huyu mtu anaongozwa na mwili, haongozwi na Roho. Mahusiano mengi ama ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu ya watu kufuata mwili. Watu wengi wameshindwa kusimama na Roho wa Mungu kwa sababu ya kufuata mwili. Tusomee hapo tumalize. Rima shantarabasa.
Wagalatia 5:16 mpaka 18 anasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Ndio. Ndio. Hamtazitimiza. Yes.
Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili.
Na Roho, Na mwili.
Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka.
Ndio. Yes.
Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria.
Ehe.
Amen.
Tukiongozwa na Roho hatupo chini ya sheria, lakini tukiongozwa na mwili utasikia tulijua tu hatafanikiwa, tulijua tu ataishiwa hiyo pesa, tulijua tu. Yani ukiongozwa na mwili hautawaza mema. Kila siku wewe ni wa kuwaza mabaya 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 mabaya. Hakuna jambo jema kwa mtu. Na ukiongozwa na mwili, hata kama mtu angekuletea pesa zimejaa ili box la speaker, bado utamtukana huyo aliyekuletea. Pia najidai kwa sababu amenipa hivi vihela hela vyake. Hauna moyo wa shukrani kwa sababu amenisaidia saidia hiki kishamba shamba chake nimelimalima, kwa sababu amenisaidia tu, amemlipia ada mtoto wangu ada ya mwaka mmoja. Hili jamaa halina roho wa Mungu. Kuna roho wa machafuko huko ndani, kuna roho wa machafuko. Sema ninakataa kila roho ya machafuko.
Ndani yangu.
Ndani yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina.